Ndugu zangu, kama kuna ajira 520,000 tangu uhuru mpaka sasa, tukiwapa miaka mingine, saizi ni miaka 65 wanaongoza nchi hii, tukisema tuwaongoze miaka mingine, tuwape miaka mingine 60, kwa ndio tutakuwa tumefikisha ajira milioni 140. Wakati huo labda population ya Tanzania itakuwa na watu milioni 200 na kitu, kwa pesi hii tulionayo. Na hawa watu kwa nini hawawezi kutengeneza ajira? Na hapa ndio nataka mnifate kwa makini. Sisi tuko hapa kama nchi, vijana wanamaliza vyuo kwa maelfu. Mwalimu Nyerere alijenga kwa mfano viwanda vya kutengeneza nguo, kwanza vya kuchakata pamba. Pamba inapovunwa shambani, ile link inapelekwa kwenye kiwanda. Mimi nimesoma shule ya bodi ya pamba inaitwa Bulima Secondary School. Wale watu wanaotoka kanda ya Ziwa kuona shule Bulima, si Kinango, si nini, hizo shule zote za bodi ya pamba zamani. Na pale Magu niliposoma kulikuwa na jineri inaitwa Nasa Jineri, kulikuwa na Marampaka Jineri, kulikuwa sijui na Kasamwa Jineri, everywhere. Jineri hizi zilikuwa ni kuondoa mbegu na kuchakata ile pamba. Baadaye ile pamba inapelekwa Tabora, inatengenezwa nyuzi. Zile nyuzi zinaunganishwa, inakuwa kitambaa, zinapelekwa sasa Mutex. Sisi tulikuwa na kiwanda cha nguo pale, nimesoma Musoma Alliance. Pale nyuma yetu kuna kiwanda cha Mutex, Musoma Textile Industry. Wanatengeneza mashuka, wanatengeneza kanga, wanatengeneza kaki kama hizi, wanatengeneza mashati meupe ya shule, everything zilikuwa zinashonwa pale, mashuka, makanga, mavitenge. Mutex pale. Hivyo hivyo Mwanza Textile. Hivyo hivyo Dar Textile Industry. Dar Textile ndio hiyo hapo ambayo imegeuzwa godown na Wachina. Kwa wakati ule wa Mwalimu, huo mnyororo tu, huo mnyororo wa kuajiri, wakati wa Mwalimu kukiwa na watu milioni 8, viwanda vya nguo peke yake vilikuwa vinaajiri karibia watu 37,000. Hivyo ni viwanda vya nguo tu tunazungumzia. Leo vyote vimeuawa. Sasa hapa ukiona nimevaa haka ka combat, nenda kwa Kimji, unaenda kutafuta kitambaa cha kushona combat, anakuambia akijaja, kinaagizwa kutoka China. Hii hapa tunasubiri kitambaa cha kuagiza kutoka China. Na nataka niwasomee kwa takwimu. Leo tunaagiza textile industry, tunaagiza kwanza kiwanda hicho cha kutengeneza cha kawaida cha nguo ambacho wewe unaweza kuwa nacho ukaajiri vijana wenzako 10, ni milioni 50 mpaka 200. Hicho ni kiwanda kizuri kabisa. Sisi tuna pamba bora ambayo tunatoa, tuna wakulima zaidi ya 500,000. Lakini leo tunaagiza kutoka nje nguo hizi, mitumba, sio nini, sio vitenge, vitambaa vya dola za Kimarekani karibia milioni 850. Hii ukizijumlisha mara dola ni shilingi 2500, 2600, unazungumza karibia trilioni 2 point something kuagiza nguo. Na nataka mnifuatilie kwa makini. Sasa fikiria hivi, hizi trilioni 2.5 zingekuwa ziko ndani ya nchi, yaani hizi hela badala ya kutoka zikatengeneze ajira China, Zingeenda Dar Textile wanatengeneza hizi kaki, sio? Zingeenda Dar Textile kununua mashuka, si ndio? Zingeenda Dar Textile kununua kanga. Kwa hizi fedha zinazokusanywa kwa Watanzania tunaonunua nguo zingeenda hapo, zingeenda kwa mwanafunzi ambaye unamaliza chuo ukaajiriwa pale, ungelipwa mshahara. Wewe ukilipwa mshahara ungetaka kujenga. Kuna jamaa yangu wa civil engineer pale, unampa kujengea gorofa lako. Yule bwana angenunua mafuta kwenye sheri ya huyu bwana, huyu angenunua mboga kwenye genge la yule dada. Pesa inazunguka miongoni mwenu, leo inachukuliwa hapa inakwenda China kuagiza vitambaa. Hiyo ajira mtaitoa wapi hata mkijipendekeza mpaka kesho kutwa? Si kama mnaelewa hata nachosema. Wangapi wanaelewa nachokizungumza? Hiyo ajira hata ukijipendekeza miaka 100 unaipataje? Kwa sababu means ya kutengeneza ajira imetolewa hapa, imepelekwa China kwa makusudi. Tufanyeje? Ni sisi kupigania mfumo ambao utakuwa na uwezo wa kurudisha ajira zetu ndani ya nchi yetu, ili zitupe sisi ajira bila kupendelewa, bila kujipendekeza, tupate ajira kwa sababu ya uwezo. Hapo tunazungumza kuhusu textile industry. Na nitakuwa nazungumza kwa kifupi fupi. Ukienda nchi kama Bangladesh, Bangladesh watu milioni 30, yani karibia labor force yote ya Tanzania imeajiriwa kwenye mnyororo wa textile industry, kuanzia shamba mpaka kwenye viwanda mpaka finished good. Sasa sisi tunalima pamba nyingi sana kwa mwaka. Twende kwenye mafuta ya kula, twende kwenye mafuta, tuje kwenye ngano. Tanzania inaagiza ngano nje ya nchi. Hizi ni takwimu za mwaka jana, tani milioni 13 mpaka 15 kwa dola, kwa pesa za Kitanzania bilioni 840. Wangapi leo mmekula andazi hapa au chapati, kitu chochote cha ngano? Wangapi mmekula? Nyosha mkono tu hapo. Wengine mmekula viazi au hamjanywa chai? Wangapi kila siku wanakunywa chai na aidha andazi, chapati, sambusa, kinachotokana na ngano chochote? Nyosha mkono tuone. Kwa hiyo kila siku ukitoa shilingi 100 yako, badala irudi ndani ya nchi yako ikaajiri mtu kule kijijini Basotu, imetoka hapa imekwenda kufata ngano nje ya nchi, Ukraine. Nusu ya ngano tunaagiza kutoka Ukraine ambao wako vitani. Na after all, wazungu huwa wanafanya kazi miezi kama 6, kwa sababu ikianza mwezi wa 8 mpaka mwezi wa kwanza wa pili, sehemu kama zile za Ukraine barafu inakuwa. Mimi nimewahi kwenda nchi Sweden, nimekwenda Albania, nimekwenda Armenia. Barafu mpaka mto unaganda, yani unaweza kutembea kwenye mto hivi kwa sababu umekuwa chuma kabisa, yani ni barafu. Kwa hiyo kuanzia mwezi huo wa 8 ikifika wa 12 kuna barafu ya ukubwa huu kutoka chini mpaka hapo. Mara kadhaa ndege zinashindwa kuruka kutoka Kivu kwa sababu barafu up. Kwa hawa watu wanafanya kazi kwa miezi 6, wanatulisha sisi ngano. Yaani pesa inatoka kijiji cha Nyanchabakenye kule Tarime inakwenda kutoa ngano Ukraine, nchi ambayo ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Tunaweza kulisha bara zima la Afrika na dunia kwa ardhi tulionayo. Arable land. Hii bilioni 800 na kitu Ikiingia kwenye kilimo, nyie mkapewa ardhi, mabenki yakatengenezewa sera bora kwamba wanafunzi wanaotoka vyuo vikuu wanachohitaji ni identity card tu, vitambulisho kwamba hawa ni Watanzania, wamekuja na wazo bora la kilimo, wapewe ardhi, wapewe fedha, wanunuliwe trekta, wanunuliwe harvesters, alafu walime ngano, alafu serikali itanunua kwao, Bakhresa atanunua kwao, Mo Dewji atanunua kwao, alafu watalipa mkopo. Nani miongoni mwenu atakosa kazi hapa? Kwa sababu nyie mtakuwa wakulima wakubwa ambao ukimaliza chuo unakwenda kwenye mashamba, na sio kilimo cha kuumiza. Nikizungumza kilimo, matumbo yanawakata, kwa sababu mnawaza kilimo cha jembe walicholima wakina Musa kwenye zama za Biblia huko Shadufu irrigation. Tunazungumzia kilimo cha kisasa ambacho wewe unakaa shambani, mtu mmoja unabonyeza mtambo pap, unamwagilia shamba eka 200, alafu unavuna, unauza, unajenga gorofa lako, unakwenda ukisikia World Cup unakwenda kutalii kwa sababu una fedha. Watoto wa kizungu mkiwaona hapo wako kwenye mahoteli, mnasema wamebarikiwa. Wa miaka 22 anajipangia mwaka huu mimi nitakwenda Tanzania Ngorongoro, ndio likizo yake ya mwaka huo, kwa sababu kuna mfumo, anafanya kazi akiwa chuo kikuu. Mwaka huu wewe huna nauli ya kwenda kijijini kwenu tu, unawaza nauli ya kwenda kijijini kwenu chuo kikuu mwaka huu kwenda kijijini kwenu tu uwezi. Miaka 65 baada ya uhuru unajipendekeza, unaramba matako kwamba watakupa ajira. Failures, watu walioshindwa, tumewajaribu kwa miaka 65 wameshindwa. Tunaagiza ngano, unachukua fedha ya mtoto wa Kitanzania ambaye anakula ngano pale kwenye kantini ya chuo kikuu unaipeleka Saudi Arabia. Actually tunanunua ngano kutoka Saudi Arabia jangwani, ambao wanachukua udongo hapa Zimbabwe, wanafanya kwenye greenhouse, wanatulimia, wanatuuzia sisi. Alafu kijana wa Tanzania hana ajira miaka 65 baada ya uhuru. Mwaka jana tumeagiza sukari, kwanza mafuta ya kupikia, edible oil. Watu kama Thailand wamekuja kujifunza hapa kilimo cha michikichi. Sisi tumeagiza mafuta ya kula tani 300,000 mpaka tani 360,000, thamani ya pesa bilioni 500. Fedha bilioni 500 zimechukuliwa hapa, zimeagiza mafuta ya kula kutoka nje. Kwanza hata ubora wake hujui kama yana sumu, yame expire, watu wako corrupt. Ndio maana Watanzania siku hizi kansa zimejaa kila sehemu, kwa sababu we don't control what we are eating. We don't know exactly what we are putting in our stomachs, kwa sababu ya serikali ya hovyo. Mafuta ya kula. Wangapi mnatoka Singida hapa? Nyosha mkono. Wangapi wanatoka Dodoma hapa? Wapo. Hiyo Dodoma na Singida na Morogoro. Wangapi wanatoka Morogoro hapa? Ni ukanda ambao ukilima sunflower, alizeti, unakimbia. Kama hawa vijana wangewezeshwa hizi fedha wakapewa viwanda vidogo, namna ya kupaki, namna mashamba ya kulima, hizi fedha zisingeenda nje ya nchi, zingeingia kwenye mifuko yenu. Zinatolewa hapa zinakwenda kuagiza mafuta ya kula, alafu wanakuambia tuna tatizo la ajira. Hatuna tatizo la ajira nchi hii. Tuna tatizo, tunaongozwa na wajinga ambao wamegoma kufikiria na wana roho mbaya, wezi, watu wasiokuwa na uzalendo katika nchi hii.
Tumeagiza sukari tani 550,000, takribani dola 422,000 ambayo ni sawasawa na trilioni 1.5. Sasa mind you, bajeti yetu kwa mwaka iliyotengwa ni trilioni 45. Sasa kama umetoa bilioni 800 umeagiza ngano, umetoa bilioni 500 umeagiza mafuta ya kula, umetoa trilioni 1.5 umeagiza sukari, maziwa. Tumeagiza maziwa lita milioni 10 mpaka 11.5 ambayo ni sawasawa na bilioni 23. Tumeagiza nyama za kuku, kuku hawa zinaliwa kwenye migodi mikubwa, sio nini, migodi iko Tanzania. Tunaagiza kuku kutoka nje tani 8,800 ambazo ni takribani dola milioni 10, bilioni 27. Kuku ambao wakina mama wa Kichaga wanafuga hapo, unachohitaji ni kuwapa mikopo, waweke keji nzuri, uwatrain na upige marufuku ajira unaipata. Tunaagiza toothpick za kutolea nyama kwenye meno, toothpick. Mwalimu Nyerere alituachia kiwanda cha General Tyres. Tunatengeneza tairi. Mimi nimekuwa baba yangu anamiliki Land Rover, tunanunua tairi General kutoka Arusha, Tanzania. Leo hatuwezi kutengeneza tairi ya bodaboda. Bodaboda ikiishiwa tairi Malinyi, kijiji fulani katikati kule, pesa inatoka Malinyi inakwenda China kutengeneza ajira kwenye kiwanda China. Tukisema hayo wanasema sisi ni wabaya. Ubaya wetu ni nini? Wanataka wawageuze nyie ng'ombe. Muamini kwamba Abduli wa Mama Samia ameumbwa tofauti na wewe. Mungu amembariki, mpaji Mungu. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Mwenye nguvu mpishe, ujinga mtupu. Tunapaswa kuamka. Wewe destiny yako inaharibiwa na watu wasiokuwa na uwezo walioko madarakani. Mungu ametuweka kwenye nchi hii ambayo ina kila kitu, ndugu zangu. Tukiwa bungeni Dodoma, John Mnyika, kumbuka mimi nikiwa waziri kivuli wa nishati wa madini actually, Wakati reli ya kati inaanza kujengwa SGR ambayo imekwama pia, hilo ni swala jingine la ufisadi ambao uko hapo. Tukamwambia Magufuli, umechukua uamuzi wa kujenga reli ya kati, lakini reli hii inahitaji chuma kuweka ya mataruma. Sisi Mwenyezi Mungu ametujalia chuma pale Mchuchuma na Liganga. Sehemu nyingine chuma huwa kinachimbwa ardhini, sisi alituwekea limlima. Na sehemu nyingine Mungu ametupa lile lidongo la chuma, anakunyima makaa ya mawe ya kuyeyushia, kwa sababu chuma huwa kinayeyushwa na coal. Mungu akatuwekea mlima wa chuma hapa unaitwa Mchuchuma, akatuwekea na mashapo ya makaa ya mawe ya kuyeyushia hicho chuma unaitwa Liganga, na akatupa mchanga wa kusafishia hicho chuma pale Iringa. Kwa mkoa mmoja uliokuwa mkoa wa Iringa zamani, sasa hivi ni Njombe na Iringa, akaweka kila kitu cha kutengeneza chuma, hizi nondo za kujenga nini nini nini. Nchi hii inaagiza chuma kwa mwaka cha trilioni 7 kutoka nje ya nchi. Tukamwambia Magufuli, kabla ya kuanza kujenga hii reli, tujenge kwanza kiwanda chetu cha chuma ambacho kingeajiri wa Tanzania direct employment watu 30,000. Kingekuwa ni kiwanda kikubwa kuliko yote. Ile Makete sio na nini ina population ya watu 30,000. Kwa hiyo yani wapiga kura 30,000. Hebu fikiria kiwanda kimoja kina watu 30,000. Hao ni direct employee. Hatujazungumzia watu ambao hao tunaoita suppliers. Huyu anawasupply matairi, huyu anawasupply sijui chakula, huyu anawasupply magari, hatujazungumzia hiyo. Multiplier effect yake, kiwanda kikiwa pale na kiwandani. Kwa nini nazungumza kuhusu viwanda ndugu zangu? Kiwandani ndio sehemu pekee anakoajiriwa msomi wa kiwango cha juu na mtu asiyekuwa na elimu wa mwisho kabisa. Kwa sababu kiwandani kutakuwa na engineer, kutakuwa na mtu wa nini wale wanaoitwa wanaoajiri, mnawaitaje wale HRs. Kiwandani kutakuwa na mtu wa mahesabu. Kiwandani kunakuwa na kiwandani kutakuwa na technician, mtu wakati mwenye ujuzi wakati. Kiwandani kutakuwa na mama ntilie anayeuzia watu chakula hapo nje. Kiwandani kutakuwa na mbeba mizigo. Kiwandani kutakuwa na dereva anayeendesha gari linalobeba mizigo kutoka kiwandani. Kwa kiwandani panaajiriwa kuanzia mtu mwenye elimu ya juu mpaka asiye na elimu kabisa. Kwa hebu fikiria kiwanda chetu cha chuma. Leo tungemaliza kujenga kile kiwanda, alafu sasa ndio tunatangaza tenda ya kujenga reli. Huyu anayekuja kuomba kujenga reli yetu tunamwambia sasa, sikiliza, miongoni mwa masharti yetu chuma chote utanunua Tanzania. Shingapi wewe? Mimi trilioni 10 kujenga. Chuma ananunua cha trilioni 7. Kwa hiyo unampa fedha kwa mkono huu, unazirudisha kwenye nchi yako kwa mkono huu, zinakuja kutengenezea mzunguko. They never listened. Leo tunatumia matilioni ya fedha kuzipeleka nje. Na kuna mtu anashangaa kwa nini mzunguko wa fedha hauwezi kukua Tanzania. Hauwezi kukua kwa sababu fedha zote mnazojikamua ndani ya nchi mnakwenda kuagiza mapaja ya kuku, mnaagiza nje ya nchi. Unanielewa mzee? Maziwa, sisi tunaagiza maziwa ya Enoro kutoka Rwanda. Mkoa wa Kagera una kilomita za mraba 26,800. Nchi ya Rwanda ina kilomita za mraba 25,000. Sisi tunaagiza maziwa kutoka nchi ambayo ni ndogo kuliko mkoa wa Kagera. Kuna viongozi hapo? Si kama mnaelewa. Mnaelewa ninachokisema? Kwa hiyo ndugu zangu wanafunzi wa vyuo vikuu, hivi vitisho vya ujinga kuhusu ajira, kwanza hizo ajira zenyewe tumesema Hazipo. Hivi vitisho vya kuhusu kufukuzwa, si kusimamishwa, si kufanywa nini, destiny yako anaishikilia Mwenyezi Mungu, sio Samia Suluhu Hassan. Destiny ya maisha yako anayo Mwenyezi Mungu. Mara ngapi magari yametaka kutuua barabarani, lakini Mwenyezi Mungu amezuia? Mara ngapi? Nani ana uhakika kwamba akitoka hapa atapanda gari lazima afike chuoni? Only God knows. Madam jambo tunalofanya ni sahihi, tupuuze uoga. Watu wote wale tunaowaimba, tunaowaquote, tunaowasema, wakina Mugabe, wakina Nelson Mandela, walipuuza uoga, walikataa ujinga. Nelson Mandela alifukuzwa chuo kikuu kwa sababu wanataka wamlazimishe awe atambue viongozi ambao walikuwa wamemaliza muda wake na waumize wa Afrika wenzao. Akakataa, akafukuzwa chuo kikuu. Na mind you, Nelson Mandela amezaliwa, babake amekufa akiwa mdogo, mama yake akampeleka kwa chifu, chifu amemsomesha, amempeleka chuo kikuu. Ilikuwa ni bahati, akafukuzwa chuo kikuu. Akaenda Johannesburg kutafuta kazi kwenye madini kule, sijui ni Johannesburg au wapi, nimesahau tu, nilisoma a long walk juzi juzi hapa. Kwa amekuja kuwa mtu maarufu kuliko wote duniani. Wale aliowaacha chuoni waliosoma mpaka mwisho bila kufukuzwa, nani amefikia umaarufu hata robo wa Nelson Mandela? Hakuna kitu kinachonikera kama eti mtu ananiambia UVCCM wanaruhusiwa kufanya kongamano chuoni, sisi tumezuiliwa. Hakuna aliyewazuia, mmejizuia nyie wenyewe kwa uoga wenu. Nilikuwa naongea na kiongozi wenu hapa, ananiambia hata kutuma message kwenye grupu eti wanawazuia, na nyie mmekubali kama ng'ombe. Nini maana ya elimu sasa? Kama elimu yako haikuwezeshi kufikiri na kukataa ujinga public na kila mtu ajue. Tumekuwa vyuoni hapa na chanzo cha kufuta haya mambo ya vyuo vikuu eti siasa isifanyike. Sasa siasa isipofanyika chuo kikuu ifanyike wapi? Kijini kwetu Kitakasembe. Mtu wa darasa la saba anaweza kuchambua madhara ya Irani na Marekani na vita yake. Wewe msomi unapaswa kuchambua hivi. Utalichambulia wapi? Chooni. Kama huwezi kulichambua kwenye premises za chuo kikuu. Hiyo ni chuo kikuu au ni nursery school? Chuo kikuu ambako wewe hata ukilala na mwanaume nani anaenda kuna mwalimu aliwahi kukuuliza eti wewe si unalala nani? Kwa sababu umeshavuka level. Uko kwenye university unaweza kujiamulia mambo, wewe ni mtu mzima. Wanakuambia usijadili siasa chuoni. Utajadili nini sasa? Ujadili kwaya? Ujadili nini? Ujadili mapenzi na Diamond chuoni? Chuo kikuu cha Dar es Salaam ambacho sisi wote tulikuwa tuna aspire kwenda. Mimi niliposhindwa kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam niliona kama dunia yote imeisha. Nimefanya matriculations kuchukuliwa, nikachanganyikiwa. Nilikuwa na ndoto ya kwenda kusimama Nkrumah Hall nihutubie. Leo Nkrumah Hall imekuwa ukumbi wa kupigia makofi CCM. Alafu mnasema tuko chuo kikuu. Chuo kikuu my foot. Alafu mnasema tumwachie Mungu atatubadilishia nchi hii. Hakuna Mungu wa hivyo. Hata mkisali mpaka mvua inyeshe hapa, hakuna Mungu atakayekuja kufanya wajibu wako. Huo wajibu ni wa kwetu wanafunzi wa vyuo vikuu.